Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Bwana, mambo vipi? Asante sana kwa kuendelea kuitazama Mino TV. Mimi naitwa Nondo Official na kama ilivyo ada kazi yetu ni kuhakikisha tunakuletea exclusive mbalimbali. Leo nimekutana na Yasiri Komba, the number one fan wa King, na yeye mwenyewe anajitaga meneja wa Alikiba. Tuna mambo mengi sana kuzungumza naye. Inakuwaje Yasiri?
Ya kizazi Kama kawaida.
Kama kawa. Kinyamwezi.
Ah, sana.
Umepoa kinoma no.
Ah, kama kawaida mwanangu.
Nowadays ulikuwa adimu ndugu yangu.
Ya, ni kweli kuna mambo mengi yamepita nini, sema sometime moja kutokana na kutafuta harakati ugali, si unajua? Ndio maana tumepishana.
Okay.
Yeah.
Vipi lakini mechi ilipigwa ya Crown FC, sija kuona pale uwanjani, mkala nyingi.
Ya, ile siku ile rafiki yangu kuna mvua ilinyesha. Sasa unajua Crown hatuna uchai wa Simba. Tukapoteza goli 2.
Okay.
Kwa moja.
Mambo vipi lakini somo inaendelea?
Somo inakwenda alhamdulillah, si unajua kufunga ni ibada. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Siku zinajongea.
Mapambano yanaendelea. Okay.
Ya.
Vipi unaonaje mziki ulivyokuwa kidogo umecool katika siku hizi za mfungo kwa upande wako?
Kila kitu kina wakati, kwa sababu sasa ni wakati wa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumwomba toba kwa yale ambayo ulikuwa umeyafanya kwa kipindi cha nyuma, kumwomba Mwenyezi Mungu akusamee, kwa sababu kila kitu unachokifanya Mwenyezi Mungu alikiweka wazi, au sio? Ukisalimia sababu zake 10, ukifanya vingine sababu zinajulikana, lakini Mwenyezi Mungu amesema funga ya kwangu na sababu ni za kwangu, kwa anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tufunge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na tufunge kwa ajili ya afya. Sawa, si unakumbuka ulikuwa unanioja ese meneja kama meneja na bonge ya ndambi, au sio? Lakini saizi kidogo, au sio? Mafuta yamepotea.
Okay, tukizungumzia ile mechi ambayo ilipigwa ya Crown FC na wale GSP sijui, ulionaje wewe comment yako ambako umeona mlifeli hadi Crown mkaweza kupigwa wingi ni nini?
Ni mchezo kwa sababu mpira ni dakika 90 na katika mchezo kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw pia, au sio? Kwa hiyo sisi tumeachukulia kama changamoto za mpira. Sawa, kwa kama ni mchezo mwingine tu, na so huo tu, michezo yote inakuwepo ni hivyo. Sawa. Kwa hiyo sisi tumechukulia tu kwamba wenzetu walikuwa wameamka na siku nzuri, sisi tumeamka na siku mbaya, tumefungwa goli 2-1.
Okay, kuna watu ambao walikuwa wanalalamika kwamba striker kinamna kama alizingua mfalme mwenyewe.
Hiyo hivyo ni vitu vipo, so wao tu, hata timu kubwa huko watu wanalaumu. Sawa, usimuona hata juzi Azam kamkanda Yanga, au sio? Na alivyoumia hapa Kome watu wakasema angeingia Okra mapema, basi mweke Gwede, au sio? Kwa hivyo ni vitu vipo kwa Tanzania ambao huwezi kumlaumu, sio kwetu tu, hata Ulaya huko. Kwa hivyo huwezi kupingana navyo. Sawa, yeah.
Ulipozungumzia Yanga hapo nahisi roho imekuuma kweli kweli.
Haya, lazima niume, lakini ni mpira. Ndio mpira nao pia. Yaani ile siku ilikuwa na siku mbaya kwamba matokeo yalianzia mabaya kutoka kwa mfalme. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, kila unachokipata unasema alhamdulillah.
Okay.
Ukipata sema alhamdulillah, ukikosa sema alhamdulillah.
Okay. Kwa mujibu wa mtu ambaye amepewa wadhifa na King Alikiba aweze kusimamia Crown FC, alisema kwamba watahakikisha Crown FC isiwe timu tu ya upande wa michuano ya Ramadhan Cup, watahakikisha kwamba iweze kushiriki labda michuano mingine mingine tofauti. Vipi ukipiga?
Mi zamani kweli nilikuwa napiga mpira sana, lakini sasa hivi kutokana na mguu, unajua tena mechi za Uswahilini, sisi kama unavyojua blaza, tulikuwa tunakamiana, kwa hiyo mguu kidogo ulipata injury, kwa hiyo nimeshindwa kuweza kufanyaje kuendelea na mpira. Kwa hiyo zamani kweli nilikuwa napiga mpira, lakini kutokana nilipata injury kidogo kwenye ile gumba hapa, nilipata hiyo enka ya kudumu, ndio imekuwa nimeshindwa kuendelea na mpira kweli. Basi nimebaki na shabiki tunaangalia. Na kitu kingine ambacho kweli hatuwezi kutaka kuishia kwenye Ramadhani Cup tu, kwa sababu kama unavyokumbuka Alikiba kabla hajaanzisha King nani Crown nani mambo ya mpira, au sio? Kulikuwa kuna Tabata yuko pana support, au sio? Unakumbuka alitoaga fungu na alipopata alipochukua ushindi akaambia hiyo kwenu vijana mkale nyinyi, au sio? Ina maana kwamba saizi kashakuja so Crown tu. Yaani pale Crown ina maana tutakopo mpaka na jogging, au sio? Jogging Crown, kuna vitu Crown, au sio? Vitu kibao, hata boxer pia Crown, au sio? Wenyewe wazee wa ndonga tupo. Unaweza kushangaa siku moja maiwezi nani Mwakinyo kavaa t-shirt ya Crown pale kwa ajili ya boxer na support. Michezo mingi ita support, ni vitu vingi ya. Yeah.
Okay, kutoka kwako ni posti gani ambayo inapatikana kwenye Crown, kwenye page ya Crown ya Instagram ambayo kwa sasa wewe kwako imekuwa favorite sana?
Kwanza nilifurahia kitendo cha kuandaa documentary ya Harmonize. Umeona? Yaani kwamba jinsi gani yani inaonyesha kwamba ile media imekuja kufanya mapinduzi, kwa sababu unajua Diamond alipofungua studio kwanza, au vipi? Watu wakasema huyu anakuja kukomboa wasanii wadogo wadogo ambao walikuwa wanapata hawapati airtime katika masuala ya muziki, au vipi? Lakini mwisho wa siku ndo akaja akadidimiza kina Harmonize walipotoka, tuliona alivyokuwa anawadai hela nyingi, au vipi? Akaja akafungua upande wa media, watu wakawa wanafurahia wakasema ata support, lakini unakuja kuona kila siku wanapiga nyimbo za kwao, au vipi? Kwamba hata zile fiesta zao zile nini arena zao wanazoziandaa zile Kwamba hazipo vile ambavyo kwamba watu walivyokuwa wanategemea, lakini kwa huku ambako kwa Crown huku kwa watu watarajia vitu vikubwa, kwamba umeona documentary au sio, umeona hapa wameposti ya leo nani ya MB Dogg au sio? Kwa hiyo umeona yani kwamba ni muda mfupi, lakini tayari ishakuwa na K vipi huko, sio unajua mwenyewe. Kwa hiyo yani big up sana, nimependa ni kwamba hicho kifanya. Nowadays kwamba kuna kitu ambacho sijakifurahia nacho kwamba kwa huyu nani mtoto umeona Ebi au sio? Ebi ni rafiki yetu, tuko naye mtaa Kariakoo pale au sio? Anakuwa makuzi yake nini, ni mwanetu tunampenda, lakini kuna kitu ambacho mlifanya interview sijui ni jana ni lini, I don't know kwamba, lakini nilivyoona kwamba amemchafua King au sio? Kwamba wewe ulikuwa unamuuliza maswali lakini alikuwa hataki kumuongelea mfalme au vipi? Alikuwa anataka muongelee Babylon Bees au sio? Babylon Bees so mbaya kwa sababu ni pacha familia au vipi? Alafu na yule mtoto wa chafu au vipi? Yule mtoto ameenda long yani au vipi? Kwa hiyo mimi katika angalizo langu leo nataka kulitoa, unaona, kwa sababu wewe jiulize, Roja mbona ameongea kwamba Crown yake nani hajafungua nani ya Alikiba, nitafanyaje au sio? Nitakupiga mpaka mbona hatuja amaki, lakini huyu hapa ni wa kwetu, umeona? Nyimbo nyingi sana sisi tuko tuna rekodi, tuna download mpaka nyimbo za zamani tunasikiza kwa ajili yake kumsupport mwanetu Ebi au vipi? Lakini katika ile alilofanya amekosea au vipi? Na tunampa kama sisi wana family wa Kings Music tunampa siku 3 atoke kwako akuite kama mlivyofanya interview, akuite aombe samani, si tutamuelewa. La sivyo kama hataki, mimi nitaongea na watu kwa sababu najua nina fani kubwa kwamba kuna watu wananisikiliza na leo so hapa tu Kenya wapi kote wananisikiliza. Nitawaambia kabisa kuna mtu yote ambaye alisubscribe nani ya Ebi afute, lakini katika ile alilofanya amekosea au vipi? Na tunampa kama sisi wana family wa Kings Music tunampa siku 3 atoke kwako akuite kama mlivyofanya interview, akuite aombe samani, si tutamuelewa. La sivyo kama hataki, mimi nitaongea na watu kwa sababu najua nina fani kubwa kwamba kuna watu wananisikiliza na leo so hapa tu Kenya wapi kote wananisikiliza. Nitawaambia kabisa kuna mtu yote ambaye alisubscribe nani ya Ebi afute, umeona? Na
Tumefika huko kaka?
ya da unajua da ubaya ni ubaya au sio? Kama mtu akufanya ubaya mfanyie ubaya mara mbili yake. Kuna wale watoto wawili walikuwa wapi? Sasa hivi kuna mtu anawajua. Kwa hiyo mwisho wa siku kama hataomba samani, natoa siku 3. Najua sauti yangu nikiongea wapo ambao watafuata hii kauli. Sawa? Natoa siku 3, akishindwa kufanya hivyo, kwa hiyo mimi naomba kipaza, nitaongea na wananchi wangu.
Tumefika huko lakini kaka.
Tumefika huko kwa sababu mimi mwanangu na ninamheshimu na respect sana. Tupo wote mtaa Kariakoo, lakini kwa hiki alichokifanya mimi mwenyewe kanikera kinyama rafiki yangu. Mtoto kakanyaga babangu. Umeona? Kama hajaomba samahani katika hizi siku 3 ninazokuzungumzia, niletee kipaza afu mimi naongea na raia. Kuna wanangu hapo Kenya, hapo Uganda, wako wapi? Umeona? Wanasikiza sauti ya manager anasema nini. Mimi nikiongea nimeongea dadi. Sawa? Kwa hiyo hapa mimi na imani kamfikishie hiyo hapo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.